Kwamba kwenye mradi wenu huo kunahitajika kuwekwa kalavati hapa.
Ni kweli kwa sababu
Wananchi sio waharibifu, wananchi wanataka huduma hapa, ili atoke kule mwingine. Kwa mfano huyo ana pikipiki, anawezaje kupita hapa? Lazima wasindilie ili waweze kupita. Kuna watu huko wanataka kupeleka gari kutoa wagonjwa kule kule, tunaona milima ile na watu wanaishi, eh? Sasa kama nyinyi hamtojiongeza mkatengeneza, nyie mnaona kuna wakazi huku watahitaji kalavati kwa ajili ya kupita. Msipoweka watakuja, mmejenga barabara zenu, wanaweka vifusi ili wao waweze kupita. Sijui unanielewa? Hiyo bajeti ya matengenezo madogo madogo, naomba hapa pawekwe kalavati.
ina maana hapa mvua ikinyesha maji yanajaa hapa, watoto huku inakuwa ni hatarishi. Inakuwa ni hatarishi.
Umenielewa eh? Naomba kwenye huo ukarabati mdogo mdogo hapa mweke kalavati na mchonge nani hii manani ya pita, sawa eh?
Hivi hivi na
Maji haya yaende hivi yaingie huko watu wakamwagiliwa. Hapa watu wapite. Vinginevyo hii barabara kutakuwa hakuna haja ya kuwekwa fedha kwa sababu kila mwaka itakuwa inaharibika. Sasa kwa nini tusitengeneze tukamaliza ili tuende sehemu nyingine? Barabara hii, wilaya hii ni kubwa, mahitaji ni makubwa. Tumepata hichi kifedha kidogo, kazi yenu na wajibu wenu ni kuwasimamia wakandarasi na kuwashauri. Sijui umeelewa? Sasa mkiwaacha wenyewe watafanya wanavyofanya kwa sababu wao wanataka faida. Sijui mnanielewa engineer? Kwa hiyo naomba kwenye ukarabati mdogo mdogo hapa mweke fedha ya kalavati na kalavati yenyewe mwaka huu wa fedha. Hapa mweke kalavati. Na mimi nitakuja kukagua. Mpaka kufika mwezi wa 12 tutakuja hapa kukagua. Afisa tarafa inoti hiyo ili ikae ofisini, hata kama mimi sipo.